Sitokusahau sehemu ya 4. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusahau. Simulizi hii iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi yenye kisa cha kweli kilichomtokea mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Violet. Ni kisa gani hicho ambacho kilimtokea Violet hadi kutamka neno la sitokusahau? Twende naye sambamba. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kwa jina la Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Violet ameanza uchunguzi kwa ajili ya kwanza kumchunguza mume wake Daniel, ni kwa nini bidhaa za dukani zilikuwa zikiisha kwa haraka, lakini pia pesa zilikuwa hazionekani. Lakini pia Violet alifanya hayo ni kwa sababu alipata taarifa kutoka kwa mwanadada anayefahamika kwa jina la Rehema kwamba mume wake kazi anayoifanya pale dukani ni kwa ajili ya kutoa pesa hovyo kwa wanawake na kutoa bidhaa hovyo kwa wanawake, ili mradi tu aweze kukidhi haja za mwili wake. Basi baada ya Violet kufika pale dukani na kujionea hali halisi, aliamua kurudi nyumbani. Violet anaendelea kutuambia kwamba anasema, kiukweli siku ile niliona dunia yote ni chungu, niliona sina thamani katika dunia hii, niliona kila kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu huu kinatokea kwa bahati mbaya. Yaani niliona kwamba upendo wa kweli huwa haudumu, upendo wa kweli unadumu kwa muda mchache tu. Kama upendo wa kweli uliodumu kwangu, upendo wa Martin uliweza kudumu kwa muda mchache tu. Hatimaye furaha yangu ilifutika ni baada ya Martin kuweza kufariki. Mwanaume pekee ambaye niliamini kwamba huyu ndiye atakuwa tumaini langu la mwisho, huyu ndiye atakuwa furaha yangu ya mwisho, huyu ndiye atakuwa baba wa watoto wangu, baba wa watoto wangu hawa wawili pamoja na wengine ambao Mungu atatujalia mimi pamoja na yeye. Kiukweli kwa muda wote huu ambao niliweza kuishi na Daniel, sikubahatika kuweza kupata naye mtoto. Watoto ambao nilikuwa nao ni mtoto huyu wa kwanza ambaye nilipata pamoja na mwanaume Juma ambaye aliukataa ujauzito wake, na mtoto wa pili nilipata na mwanaume ambaye alifahamika kwa jina la Martin, mwanaume ambaye alinipenda kwa moyo wake wote. Lakini pia nilikuwa niko katika mikakati ya kuweza kumzalia mume wangu wa ndoa ambaye kwa sasa ni Daniel. Lakini kwa haya ambayo ameanza kunionyesha, kwa haya ambayo ameanza kunifanyia, nikajikuta moyo wangu umeanza kufa ganzi. Nilijutia kwa maamuzi yangu ya kuweza kukubali kuolewa haraka haraka na mwanaume kama huyu ambaye anafahamika kwa jina la Dani. Mwanaume huyu nilimchunguza kwa muda mchache sana. Ni kwa kuwa alionyesha kujali, alionyesha kuwa na upendo wa kweli, alionyesha kujali kila kitu kinachonihusu mimi. Alijionyesha kwangu kwamba yeye ni mwanaume sahihi kwa upande wangu na anaweza kuwa baba bora wa familia, mwanaume ambaye anaweza kuijenga familia kwa kuweza kupambana katika kuchapa kazi. Lakini hali hii ilikuwa ndivyo sivyo. Daniel huyu akaanza kufanya matukio ya ajabu. Daniel anaanza kuonga hela zile ambazo nimetafuta kwa jasho langu. Nimeanza kutafuta pesa zile tangu nikiwa binti mdogo hadi kufikia hapa nimepambana sana. Hata Martin aliniongezea mtaji ni kwa sababu aliona namna nilivyopambana. Lakini kwa nini Dani kiurahisi rahisi tu huko alikotoka anakuja kuchezea hela zangu, anakuja kuchezea mtaji wangu? Kwa hiyo maamuzi ambayo niliyafanya ni kuweza kurudi nyumbani ili niweze kumsubiri Daniel ili atakaporudi niweze kuongea naye vizuri. Sikutaka kuongea naye pale dukani kwa sababu huenda mzozo ungetokea na tungewafaidisha watu wengi, na ukizingatia nampenda mume wangu na sikutaka achafulie jina lake wala sifa yake mtaani pale. Hivyo nikatumia busara ili nimsubiri nyumbani tuweze kuongea na tuyamalize. Kama ni mtu wa kujirekebisha basi ajirekebishe, ukizingatia mimi kwa sasa sina tena mtaji kwa sababu mashamba yote ambayo nilikuwa nayo niliuza kwa ajili ya kuongezea mtaji pale dukani, na biashara ambayo ilibaki ilikuwa ni hii ya kuzungusha tu urembo mtaani, japo ilikuwa inaniongezea pesa chache, lakini ilikuwa haizidi ile ya dukani. Baada ya kufika nyumbani nilitulia, nikaenda chumbani, nikaanza kuzitazama picha zangu nilizozipiga mimi pamoja na mume wangu Daniel. Picha zile tulipiga tukiwa katika hali ya furaha. Tulikuwa ni watu ambao tunapendana sana. Tulikuwa ni watu ambao kila mmoja alijali hisia za mwenzake. Wakati naendelea kuziangalia picha zile, nilishika picha ya Daniel huku nikijisemea, mpenzi wangu Daniel, Mume wangu pekee niliyebakia naye hapa duniani. Unajua nini kipenzi changu? Endelea kuniumiza tu, ila tambua kwamba bado nakupenda, tena nakupenda sana, kwa sababu wewe ndio tumaini pekee ambalo nimebaki nalo kwa sasa. Ila ikifika siku nikachoka kukupenda, basi ndio hiyo siku na wewe utakuwa umegundua kwamba umepoteza mtu muhimu sana katika maisha yako. Niamini mimi Daniel, ipo siku utanikumbuka na utakumbuka mema yangu. Nikawa najiuliza, hivi wanaume wanataka kitu gani? Kwa sababu mwanaume wa kwanza ambaye nilikutana naye, ambaye ndo huyu mwanaume aliyenizalisha mtoto wa kwanza, alinikuta katika hali ya umaskini, lakini alininyanyapaa kwa sababu ya umaskini wangu. Alisema hawezi kunipenda kwa sababu mimi ni maskini, ninanuka shida kuanzia unyayo mpaka utosi. Maneno yale ya Juma yalinipa nguvu ya kuendelea kupambana. Lakini nilipokutana na mwanaume wa pili Martin, alionyesha kunipenda kwa vile nilivyo, hususan alipenda juhudi zangu za kuweza kujitafuta kimaisha. Lakini vipi kwa mwanaume huyo wa tatu? Nilizani kwamba Violet mimi nikiwa na kipato ambacho kimeweza kujitosheleza, hakuna mwanaume ambaye ataninyanyapaa kama mwanaume yule wa kwanza. Lakini vipi kwa mwanaume huyu Daniel? Anazitumia vibaya pesa hizi hizi ambazo nimeweza kupambana vibaya, eti anasema hanipendi, anapenda pesa zangu, anapenda mali zangu. Ona sasa nimeshauza mashamba na vingine vingi kwa ajili tu ya kuongezea mtaji katika duka letu, ili mradi tu baadaye tuje kuishi maisha mazuri, tusije kuwa ombaomba, hata watoto wetu wasipitie maisha magumu kama ya sisi wazazi wao tulioyapitia. Nilikuwa napambana kwa kila hali ili watoto wangu wasije kupitia maisha magumu kama mimi mama yao ambao nimeshapitia. Ukizingatia wao ni watoto wa kiume, nilikuwa naogopa kwamba kama wataishi katika mazingira magumu, wanaweza wakashawishika na makundi mabaya, wakajiingiza katika makundi ya uhalifu, uvutaji wa bangi na makundi mengine mabaya. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakiogopa. Ndio maana nilikuwa napambana kwa kila hali ili hata watoto zangu wakija kukua wakute hata kidogo mama yao nimejitafuta, wasiwe na njaa ndogo ndogo, wajivunie kuwa na mama kama mimi. Lakini yanaishia wapi haya? Niliwaza mambo mengi sana. Basi ilipofika mida kama ya saa 6 hivi usiku, Daniel aligonga mlango. Bila kinyongo nikaenda kumfungulia. Nikamwambia karibu mume wangu. Akaniambia asante. Za hapa? Nikamwambia nzuri. Akasema vipi watoto wamelala? Nikamwambia ndio mume wangu amelala. Akaniambia oh, na wewe pia ulilala? Nikamwambia ndio mume wangu nililala. Nilijilaza tu lakini sikuwa na usingizi. Akaniambia oh. Nikamwambia pole na kazi mume wangu. Akaniambia asante mke wangu, yani nimechoka sana. Yani huwezi amini, mchana kutwa hakukuwa na wateja, ila saizi usiku umeingia ndo wateja wamekuja wengi kweli. Yani mpaka nimechoka. Yani ningesema tu niwahudumie wateja wote, basi mimi nisingekuja nyumbani. Nikamwambia oh, pole mume wangu, hiyo ndio dunia. Akasema hata usijali mke wangu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mume wangu, karibu mezani ule chakula, kwa sababu nina mengi ambayo nataka kuzungumza na wewe. Akaniambia mambo gani? Mimi nimekwambia nimeshachoka na biashara. Wateja mchana hawapo, usiku ndo anakuja. Hivyo nimehudumia wateja kwa muda mwingi sana. Saizi nataka nioge nikapumzike. Nikamwambia oh, basi sawa mume wangu. Nimeandaa chakula kipo hapo mezani. Akaniambia oh, pole mke wangu, nilipitia hapo kwa mama ntilie. Nimenunua chakula maana njaa ilikuwa inaniuma kweli. Nisingeweza kuvumilia kukaa na njaa mpaka muda huu. Nikamwambia sawa mume wangu. Basi Daniel akaenda kuoga kisha akapitiliza chumbani. Nilimfuata mume wangu Daniel chumbani ili niweze kuongea naye. Kiukweli jambo hili nisingeweza kulivumilia na kulala nalo eti mpaka ifike kesho asubuhi. Nikamwambia Daniel, unajua katika maisha ya mahusiano Daniel, nimepitia mambo mengi sana. Unajua katika mahusiano linapokuja swala la kuachwa na kuacha, binafsi nimechagua kuachwa kwa sababu naamini yule anayeachwa ndio anakuwa huru na mwenye amani zaidi kuliko yule anayeacha. Nakwambia haya ni kwa sababu nimeona Juma akiendelea kutapatapa hisia zake, ni kwa sababu yeye aliniacha mwanzo, alichagua kuniacha na sio kuachwa. Lakini mwanaume wangu wa pili hakuniacha wala sikumwacha, lakini mapenzi ya Mungu yalishuka juu yake, akatoweka katika uso wa dunia. Lakini mwanaume mwingine ambaye nimeweza kumpata, huyu ndio mwanaume wangu wa tatu. Najaribu kukuelezea maisha yangu ya mahusiano ni kwa sababu mimi si mtu wa kurukaruka. Nikiwa na mtu mmoja basi natulia. Mwanaume wa kwanza aliniacha ni kwa sababu nilibeba ujauzito wake. Mwanaume wa pili aliniacha ni kwa sababu alikuwa amefariki.
Mwanaume wa tatu ni wewe mme wangu, ambaye nimekuchagua kuwa baba wa watoto wangu. Tulee familia pamoja, tuijenge kesho yetu iliyo bora. Sijui hata kwa nini nakwambia maneno haya mme wangu, lakini moyo wangu unanisukuma tu niweze kukwambia. Daniel akaniambia, oh, kwa hiyo umechagua bora kuachwa kuliko kuacha. Nikamwambia ndio. Daniel akaendelea kusema, okay, kwa hiyo wewe unataka mimi nikuache? Nikamwambia sijamaanisha hivyo, lakini kuna kuelekea inaonekana mimi na wewe tutashindwana Dani. Haijalishi tumefunga ndoa mimi na wewe, lakini upendo wangu kwako usiwe ndo sababu ya kuwa fimbo ya kunichapia. Daniel akaniambia, unajua Violet, mimi sielewi unachokizungumza. Mara sijui ukiacha ukiachwa, mwanaume wangu wa kwanza, wa pili, wewe ndo wa tatu, sijui wa ndoa, imekuwaje mpaka unaanza kunisimulia historia ya maisha yako? Nikamwambia, oh, samahani mume wangu kama nitakuwa nimekukwaza, lakini sijui hata nilikuwa nawaza nini. Usiku ni mrefu mume wangu. Lakini mume wangu, samahani, nilikuwa na shida na pesa. Si unajua kwa sasa sina kitega uchumi kingine zaidi, nategemea hilo duka. Kwa hiyo mume wangu, nilikuwa naomba uniazime shilingi 200,000 ili nianzishe mtaji wa kwenda kununua sabuni za jumla, kisha niwe nakopesha mtaani kwa sababu sabuni zinalipa sana. Akaniambia, oh, yani nikupe 200,000 kirahisi rahisi tu, 200,000 ukanunulie sabuni afu uanze kukopesha. Hivi uone kama unatoa hela katika mfuko wa kulia unapeleka mfuko wa kushoto? Kwa nini hizo sabuni usiniambie nikanunua nikaziweka pale dukani? Nikamwambia hapana mume wangu, hujanielewa. Namaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaijua kesho yake. Ni kwa sababu wewe saizi uko pale dukani, kuna kesho na kesho kutwa tunaweza tukapata changamoto. Kwa hiyo ni vyema na mimi nikaa najishikiza huku ili tuendelee kuangalia fursa zingine za kuweza kujiingizia kipato. Akaniambia usinichanganye, kwanza nimechoka, hiyo 200,000 sina. Nikamwambia oh, sawa mume wangu, ni lini unaweza ukapata ili nitegemee niagize mzigo? Daniel akaniambia siwezi kukuahidi kwamba nitapata lini, sijui nitapata kesho au kesho kutwa au mwaka mzima. Kwa hiyo wewe endelea tu kusubiri. Alafu wewe tayari ni mama wa watoto, inatakiwa ukae ndani utulie, au unataka uende kwenye biashara vyako ili ukakutana na wanaume wengine? Kwa sababu historia ya maisha yako yote inaelezea kwamba wanaume wote umekutana nao wakati unafanya vibiashara. Unataka ukaanze kuwa na wanaume wengine, si ndio? Nikamwambia hapana mume wangu, sio hivyo, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Akaniambia bwana, utajua mwenyewe. Nenda katafute mtaji kwa watu wengine watakupa, ila sio kwangu. Kiukweli Daniel alikuwa amebadilika sana. Alikuwa ananipa majibu ambayo yalikuwa yanavunja vunja moyo wangu kabisa. Mpaka kuna wakati nilikuwa nawaza kwamba kuna baadhi ya siku hazistahili kuwa na masaa 24 kwa sababu zimejaa majonzi pamoja na uchungu mwingi wa kutosha. Kwa nini mimi tu ndo huwa naumia? Au kuna sehemu ambayo nakosea? Au mimi ndio yule ambaye natolewa mfano kwamba asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu? Mbona mimi mama yangu amenifunza maadili mema, amenifundisha namna ya kukaa na mwanaume, amenifundisha namna ya kuishi na mwanaume, amenifundisha namna ya kumheshimu mume wangu. Lakini kwa nini ananifanyia haya? Au kuna kitu ambacho nakikosea kwa mume wangu? Au kuna kitu ambacho hakipati kutoka kwangu anakipata huko nje? Hata kama kuna kitu ambacho anakikosa kwangu, kwa nini ananifanyia haya yote? Amesahau sehemu niliyomtoa. Nimemtoa katika mazingira magumu. Daniel alikuwa ni mwanaume ambaye anajitafuta. Kuna wakati ilikuwa kwake kupata shilingi 500 tu ilikuwa ni kazi. Mara nyingi alikuwa analia akilalamika kwamba maisha ni magumu. Kuna wakati alikuwa anatishia hata kujitoa uhai wake. Kwa nini? Wakati nawaza haya yote, Daniel yeye aliamua kulala. Lakini kwa kuwa nilikuwa nampenda Daniel, sikutaka kuonyesha maumivu yangu kwake. Nilionyesha ni mtu wa kawaida ambaye sijui chochote kinachoendelea baina yake. Kimoyomoyo nikawa nasema kwamba mpenzi wangu Daniel, naomba unisamehe pale tu ninapogundua makosa yangu. Kumbuka, makosa ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Sijakamilika mpenzi wangu, nisamehe sana. Tambua kwamba nakupenda kwa dhati Daniel, usinifanye nikaumia. Tafadhali achana nao wanawake ambao tayari umeshaanza kuwa nao. Wakati naendelea kuwaza hayo, simu hii ya Daniel ikaanza kuita. Daniel nikamwona akiamka kutoka usingizini, basi na mimi nikajifanya nimelala. Daniel akaanza kuongea na ile simu huku akinong'ona, Aisha, vipi? Mbona unanipigia simu saizi? Si nilikwambia usipige simu nikiwa nyumbani? Aisha akamwambia, oh, sorry kipenzi. Nilikuwa na hofu, nilitaka tu kujua kwamba vipi umefika salama kipenzi changu. Daniel kwa kunong'ona akasema, ndio, nimefika salama. Sasa sikiliza, mke wangu amelala, tuchate.
Aisha akasema, sawa kipenzi, lakini kumbuka nakupenda sana. Asante kwa zawadi ulionipa. Aisee, maneno haya yaliniuma sana. Ilikuwa ni kama mtu ambaye amechukua chuma cha moto ameniweka katikati ya mboni ya jicho langu. Ina maana Daniel ameshindwa kufanya uhuni wake wote huko, ameamua kuniletea mpaka nyumbani. Ina maana huyo mwanamke ni muhimu zaidi kuliko mimi mke wake. Anapata wapi ujasiri wa kupokea simu ya mwanamke mwingine katika chumba changu? Ukizingatia kila kitu ambacho kiko humu ndani ni kitu changu, nimenunua mimi kwa nguvu zangu. Ina maana Daniel ndio amefikia hatua hii. Ama kweli kisichoridhiki hakiliki. Nikajiambia mwenyewe kwamba maumivu ni sehemu ya safari ya maisha. Inaweza kuwa ngumu sasa, lakini kumbuka kwamba kila uchungu unakuza uvumilivu wa hekima. Nisikate tamaa. Basi mimi sikulala. Yote ambaye yalikuwa yakiendelea Daniel pamoja na Aisha nilikuwa nayajua, lakini niliyafumbia macho tu, ni kwa sababu sikutaka kumuumiza mume wangu Daniel, kwa sababu mama yangu aliwahi niambia kwamba simu ya mwanaume haifuatiliwi, kwa sababu simu ya mwanaume ni sawa na kujipa maumivu ya kujitakia, yaani ni sawa na kukata kitunguu karibu na jicho, matokeo yake ni kutokwa machozi bila hata ya kupigwa. Basi siku hiyo ikapita. Asubuhi ilipofika, nikaamka nikajiandaa, nikaenda kuandaa chai. Ilikuwa ni kawaida yangu kuweza kuandaa chai mapema sana. Nikamwandalia chai mume wangu. Daniel alipoamka akaenda kuoga, kisha akajiandaa na kuja mezani kwa ajili ya kupata chai. Nilimsalimia mume wangu, za asubuhi mume wangu. Akaniambia salama. Vipi unaendeleaje? Nikamwambia salama. Akasema sawa. Nikamwandalia chai. Baada ya kunywa kama funda mbili hivi, akaniambia, hivi wewe mwanamke, hivi mama yako hajakufundisha namna ya kumpikia mwanaume? Ni chai gani hii ambayo unanipa? Yaani chai unanipa utafikiri umechota maji kisimani na kuweka mezani. Chai hainukii chochote wakati viungo vyote unavyo. Umeshindwa hata kuweka iliki, mdalasini. Nikamwambia mume wangu, mbona vitu vyote nimeweka? Nimeweka tangawizi, mdalasini, iliki na viungo vyote ambavyo huwa navipenda. Kwani leo nimepunja kiasi hicho? Lakini naomba unisamee, siku huwa hazifanani. Akaniambia, siku huwa hazifanani kivipi? Huo ni uzembe wako. Ndio maana huwa unaachwa, unazalishwa tu ka sungura. Mtizame kwanza. Yaani wewe mwanamke sijui ukoje, alafu saizi nakuona unaanza kunifuatilia fuatilia au unaninyanyasa kwa ajili ya kile kiduka chako kidogo. Nikamwambia hapana mume wangu, hata sikunyanyasi. Akaniambia, oh, sasa jana ulivyokuwa unaniambia sijui naomba 200,000, hizo 200,000 unafikiri mimi naziokota au? Na nilishakwambia kitu chako ni kitu cha kwangu, kwa hiyo tusipangiane mahesabu, sawa? Nikamwambia sawa, haina shida mume wangu. Akasema sawa. Daniel akamaliza kula, akanawa mikono kisha akaondoka. Kiukweli nikaanza kulia na upya. Maumivu ya mwanzo yakaanza kurudi upya. Maumivu ya kuteswa na mapenzi yalirudi tena. Maumivu haya niliyasahau miaka mingi iliyopita. Hatimaye Daniel amenirudishia tena maumivu haya. Nilijua kwamba Daniel atakuwa ni mmoja ya mtu ambaye ataendeleza furaha aliyoiacha Martin, lakini akanifanya nianze kujuta. Kwa nini nilikubali kuolewa haraka na mwanaume huyu? Hata kama mama aliniambia kwamba mwanaume nitakayempata niolewe naye kwanza, mambo mengine yafuate. Mbona ndoa imekuwa ngumu kiasi hichi na siwezi kutoka? Basi Daniel alivyoenda dukani na mimi pia nikapanga safari nikaenda nyumbani, kwa sababu nyumbani kwetu na sehemu ambayo nilikuwa naishi ilikuwa si mbali sana. Basi nikapanga safari nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuta familia yangu ikiwa katika hali ya furaha. Nilifurahi kwa sababu nilijiona mimi ni mshindi kwa kuitengeneza furaha nyumbani petu. Basi nikaanza kuongea na mama. Nikamwambia mama yale yote ambayo yametokea. Mama akaniambia, mtoto wangu, natamani sana nikwambie urudi nyumbani, lakini huyo tayari ni mume wako wa ndoa na mmefunga ndoa ya Kikristo, yani hapo hamwezi kuachana mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini nikusihi tu kwamba binti yangu, hebu acha kumfuatilia mume wako. Yule ni mume wako na unajua wanaume huwa wana mambo mengi. Ni wanaume wachache ambao huwa wanalizika na mwanamke mmoja. Kwa hiyo kama amechagua kupita njia hiyo, we muache mtoto wangu, achana naye. Ila tafuta namna bora ya kuweza kumrudisha nyumbani, aanze kuvutiwa na wewe. Sawa binti yangu. Nikamwambia mama ni kweli, lakini mama, mateso ninayoyapitia ni makubwa.
Daniel ameanza kuonyesha dharau za wazi wazi. Anaongea na wanawake zake usiku akiwa amelala katika kitanda kimoja na mimi. Haogopi wala hahofi chochote. Na kama nikijaribu kuongea lolote kuhusu mahusiano yetu, anasema nimwache kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nimezoea kuzalishwa na wanaume tofauti tofauti. Kauli hii mama inaniuma sana. Ni wapi ambapo unakosea binti yako? Au kuna sehemu ambayo unakosea mamangu unashindwa kuniambia? Tafadhali, kama kuna sehemu ambayo kungwi anatakiwa kunifundisha, basi nipeleke, mimi niko tayari. Sipo tayari kumpoteza tena mwanaume huyu, kwa sababu kama nisipokuwa tena na Daniel, sitakuwa tayari kuwa na mwanaume yoyote yule katika maisha yangu. Mama akaniambia, oh, pole binti yangu, wewe cha kufanya, fanya kile kitu ambacho mume wako anakipenda. Kama anapenda chai yenye viungo vingi, basi fanya hivyo. Kama anapenda vyakula vya aina tofauti tofauti, basi mpikie hivyo. Kama anapenda vyakula vyenye viungo vingi, mafuta machache, fanya hivyo. Hakika mume wako kwa mara nyingine atarudi katika mikono yako. Nikamwambia, oh, asante mama, nitajitahidi kufanya hivyo. Mama akasema sawa, lakini pole binti yangu kwa yote ambayo unayapitia. Lakini nilipotoka nje nilikutana na dada yangu. Dada yangu akaniambia, Violet, nimesikia mambo yote ambayo umeweza kuongea na mama. Unajua mama bado ana yale mahusiano ya kizamani. Mdogo wangu, siku hizi dunia imeharibika. Kwa hiyo kama mambo yamekuwa magumu, usisite kurudi nyumbani, usisite kukaa peke yako, kwa sababu asilimia kubwa saizi wazazi wanashauri mabinti zao kuvumilia ndoa, lakini mwisho wa siku badala ya mtu kurudi nyumbani linakuja jina la mtu tena mwili wake ukiwa umebebwa kwenye jeneza. Mdogo wangu, nakwambia haya sio kwamba nina wivu na ndoa yako, la hasha. Ninachokushauri kwamba ukiona mambo yamekuwa mazito, rudi nyumbani, jiepushe mapema. Ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Mimi mdogo wangu napenda kukuona ukiwa unakuja hapa ukiwa mwenye amani tele, lakini sitakuja kuvumilia kwamba eti mdogo wangu ukaja kwenye sanduku, nikimaanisha ukaja umebeba kwenye jeneza, eti kisa ulikuwa unapambania mahusiano yako yasiyokuwa na umuhimu wowote ule katika maisha yako. Yakikushinda, rudi nyumbani. Siku mwanaume wako atakapoiona thamani yako atakurudia tena, lakini kwa sasa ungetikisa kwanza kiberiti. Maneno yale ya dada kama yalikuwa na ukweli ndani yake, lakini kwa kuwa dada yangu alikuwa ameachika katika ndoa yake, nilimuona kwamba dada yangu hakuwa mvumilivu katika ndoa, ndio maana anataka kunishauri na mimi niweze kumwacha mume wangu Daniel. Nikamwambia dada, asante dada yangu kwa ushauri wako, lakini mimi siko tayari kuachana na mume wangu Daniel. Tunapendana sana. Hizi ni changamoto tu ndogo ndogo katika ndoa. Nilikuja tu kuomba ushauri kwa mama ni namna gani ya kuweza kumrudisha mume wangu katika mstari ulionyooka. Dadangu akaniambia, pole sana Violet, lakini ipo siku utayakumbuka maneno yangu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Kosa Langu. Je, Violet atakubaliana na ushauri wa dada yake au atafuata ushauri wa mama yake? Na vipi kuhusiana na mume wake Daniel, atajirekebisha au ndio tabia yake itaendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sito kusahau.